Hivi umeshawahi kujiuliza, yani ukiwa na hela, yani unakuwa na confidence, yani ukiwa na pesa imetulia hapa, unaweza ukakaa siku nzima na usisikie njaa.
Miaka 40 pekee imemtosha kutengeneza historia ya maisha iliyojaa hamasa na kuishi kwa kugusa maisha ya wengine. Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili amefariki leo Novemba 16, 2025 akiwa jijini Dodoma. Taarifa zilizothibitishwa na mganga mfawidhi wa hospitali ya General jijini Dodoma, Ernest Ibenzi, ameeleza kuwa MC Pilipili alifikishwa hospitalini hapo akiwa ameshafariki, huku taratibu za kiuchunguzi zikianza ili kujua nini hasa chanzo cha kifo chake. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa alienda mkoani Dodoma kwa ajili ya shughuli ya harusi ambayo angeisherehesha siku ya leo. Maisha ya MC Pilipili ni historia ya kujitengeneza kutoka chini hadi kilele cha mafanikio. Kuanzia kuwa mwalimu mpaka kuwa mshereheshaji maarufu nchini, alijitanabaisha kama MC wa taifa, lakini pia mchonga njia wa uchekeshaji wima, yani stand up comedy. Kifo chake kimewagusa wengi na kuweka alama ya huzuni kupitia machapisho mbalimbali ya watu maarufu wakiwemo washereheshaji kama MC Garabi ambaye amechapisha picha ya MC Pilipili halafu akiandika tu bro, akaweka emoji ya kopa lililochanika katikati akiambatanisha na emoji ya kulia. Kupitia mahojiano mafupi yaliyofanya kituo cha habari cha Clouds, MC Garabi ameeleza kuwa alipokea taarifa kutoka kwa msaidizi wa zamani wa MC Pilipili ambaye alitaka kuthibitisha taarifa, huku yeye akijaribu kutafuta taarifa halisi na kufahamu kuwa rafiki yake wa siku za karibuni na zamani amekwisha kufariki. Si yeye tu, mshereheshaji maarufu na mkongwe katika sanaa ya uigizaji nchini MC Dr. Cheni naye ameandika, hivi ni kweli? Eti natamani uwe ni utani tu, huku akiambatanisha na picha MC Pilipili na wimbo wa huzuni. Mshereheshaji maarufu MC Luvanda naye amechapisha akiandika champion why, akiambatanisha na emoji ya makopa yaliyochanika na emoji moja ya kulia. Si hivyo tu, mshereheshaji na msimamizi wa platform kubwa ya uchekeshaji nchini ya Cheka Tu, namzungumzia Coy Mzungu, naye amechapisha akiandika, how long we live doesn't matter, but how meaningful the life we live matters. God, thank you for the latter, a brother, a friend and a teacher. Sleep well, king. Kwa muda gani tumeishi haina maana, lakini ni kwa namna gani tumeishi maisha yenye maana ina maana zaidi. Asante Mungu, Mungu asante kwa maisha ya furaha ya kaka, rafiki na mwalimu. Lala salama mfalme. Si hivyo tu, hata viongozi na watu wengine maarufu wameonyesha kuguswa na kifo hiki cha mshereheshaji maarufu MC Pilipili.